Morning, Your Excellency. I hope this video finds you well.
Niaje wase?
Ni nani huyo anatugotea?
Anaitwa Musalia Mudavadi.
And I'm so sorry about it. I'm truly remorseful about it.
Lakini Biblia inatuambia hawa ni umbwa mwitu wakali.
Shut up.
It's about to go down.
Niaje wase?
Ni nani huyo anatugotea?
Anaitwa Musalia Mudavadi.
Oh, ma DVD.
Mko vipi?
Manze si tuko poa, hata hujulikani, umenona.
Mchana analala, jioni anakula ugali, saa zote ni ugali.
Mlisikia wapi?
Saa hii tu Franco anatuambia. Anyway, uko aje?
Niko kamili.
Oh, hiyo ni poa.
Je, na wewe uko vipi?
Acha mimi niseme niko poa, but kuna kijana ako hapa sijui umemfanyia nini. Analialia tu.
Good morning, Your Excellency. I hope this video finds you well. Nimesema nirekodi hii video kwa sababu nimejaribu kutafuta sana for the last couple of weeks, sijafanikiwa kukupata. I've sent several people to talk to you, but sijakuwa nikipata majibu yoyote. Your Excellency, you know, you've been my father figure for the longest time that I've known you. We built an unmatched trust between us. And for the last 1.5 years, I served you. I served your good office. I served you with unmatched zeal. I broke the trust. I did. And I'm so sorry about it. I'm truly remorseful about it. The last 1 month has been so difficult for me. I've been unable to even walk out because of the kind of publicity I received. Everything people said about me just threw me into some uncharted territory. A lot of things have been running in my mind, very bad things. Sometimes I feel like taking my own life. I lost everything in a blink of an eye, but more so the court process. Every time we go there, lawyers are on my neck, police are on my neck, everybody's extorting me left, right, center. They think I have a lot of money. But every time we go there, we are told the prosecution has not received any direction on what should happen to the case. And lawyers would want it to continue that way because every session they take money from us. Police take money from us. It's end month. Bills are piling up. Salary stopped abruptly. I have loans. Please find it in your heart first to forgive me. But secondly, please help end this so that I can pick up the small, small pieces that are just left and see where I can begin. With the kind of bad publicity that I got, it is almost impossible to get another place to work. Please have mercy on me. Thank you, sir. Thank you.
Nimesikia tulipata tu na 5 point something M kutoka kwa ofisi yako ati ukamfukuza.
Je,
Na by the way, dad, wewe unaweza fanyia nini 5M?
Naweza omba Mungu anipatie kwa mwezi nikaage huku tu, hata kama nitakaa na wanyama.
Wa, huko labda uende sana na maombi. Unaona kama utaenda kwa ile church iko pale hivyo uombewe.
Ni kanisa ama ni kioski?
Ai, inakuwa nimesikia wapi? Mimi nasema ile ya huyu msee.
Aya, kwani uko hapa? Kanyari. Kanyari yuko hapa. Guy.
Kuwa sadaka ya 310.
Usitoe.
Allah. Tuma kwa hii namba.
Siwezi.
Tuma sawa, wewe tuma.
Sasa umedanganywa hii.
Eh, msenge wewe.
Guy.
Wewe nilazimisha mtu anitumie 310.
Chanzi sana.
Wewe tukana, nimekupatia ruhusa.
Idiot.
Hiyo ni ujinga ya wale wahubiri hawajasoma.
Niko na degree.
Mimi sijasoma, mimi ni wa form 2.
Stupid. Na ufe kabla ya wakati wako.
Nani akufe? Mimi ni wawe la mtu, I cannot die.
Shut up.
No.
Ati no, shut up.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee.
Na ulisema wewe si Mkristo.
Hata wewe.
Ng'ombe wewe. Una nini wewe?
Ile anointing niko naye sasa iko na uwezo ya kung'oa mpaka nyasi.
Ama nyoa ndevu pima na kilo.
Mbona mtakaji huyu msee na ni pastor?
Hawa ni manabii ya uongo ambao wanaonekana kama marafiki zetu kwa sababu wamevaa ngozi ya kondoo.
Okay, ni sawa. Basi ita ni yule Yesu wa Bungoma. Maybe huyo ni God sent.
Huyo ni mwizi, hajatumwa na Mungu, ni kimbelembele yake.
Lakini Biblia inatuambia hawa ni umbwa mwitu wakali huko ndani kwao.
Wa, sasa tutaamini nani? Basi tuombewe na huyu.
Oh, hata nikaona kama hii ni mtoto.
But anakaa kukuwa msee mpoa sana huyu. Confidence yake.
The Bible says that when you lack wisdom, you ask for it. Eh? The Bible says that when you lack wisdom, you ask for it.
So is that true?
Si ndio? Ama
Hiyo ni Biblia, mimi sijaandika Biblia.
Form ni?
Hiyo ni kitu gani by the way?
Nimesikia chama ni UDA.
Kai.
Na hutoki nje kutusaidia kulisha watu viboko.
Itakuwa mada kesi bure na kumbe.
Allah.
Ah, Dad,
Mimi siigii kwa politics. Ulisikia nikisapoti nani? Ulisikia nikipinga nani?
Shauri yenu, mimi niko nyumbani.
I don't talk about politics.
Namna gani?
I'm the chief general commander.
Wapi?
Polisi ya biguni.
Mimi nashangaa.
Unajua pia mimi nakuwaga na hiyo wito ya kuwa politician.
Wewe unataka kuwa nani?
Mimi nataka kuwa governor ama MP.
Kwako hakuna hata busi moja. Kwako hakuna hata kuku.
I can make it, dad. Na mimi naweza leta change nyingine kubwa sana.
Ah, wewe utafanya nini wewe?
Mimi mwaka ya kwanza najijenga. Then hiyo kutoka hapo ndio sasa naanza kazi.
Wewe mjinga.
Dad, nakwambia utashangaa sana. Sioni kama utavumilia juu hiyo shock.
Sasa niende Uganda.
Mimi sijasema hivyo, sijamaanisha hivyo mimi.
Sasa aniko yako atahama.
Kwani alikwambia anahama?
Si alisema last year ama next year.
Wala ndio.
Aniko ni aje? Poa. Nasikia dada akisema ati unahama. Haya, kwani unataka kuoa?
Eh.
Kai, kwani siku hizi kuna wasichana wa kuolewa?
Eh.
Wapi? Wako wapi?
Sasa wale mpya wametoka college.
Yesu! Oh, sasa unahamia wapi?
Orua.
Oh, so umepata nyumba mzuri huko.
Ya 3 bedroom.
Anyway, sitakublame kwa sababu ulitoka kwa tumbo ya mama yako na ulikuwa unakula chakula bure. Ukaja dunia hii ya kusuguka.
Sitaishi kusumbuka dad, time ya Mungu itafika tu.
Wewe gojee Mungu. Mgojee. Si mumgoje. Atakuja ukiwa hauna meno hata moja.
Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri wa Kenya.
Mimi ndio rais wa Kenya. Sasa
Mimi nilikuwa nasema tusameane tu. Mimi nilikuwa nasema tusameane tu.
Kwani wewe ni mrembo?
Mimi nilisema mambo mingi wakati ya uchaguzi, na wewe pia na weti wako walisema mambo mingi kuhusu baba yangu. Mulisema yeye ni mkitandawili, mulisema yeye ni mchawi, mulisema yeye ni mtu anakimbia usiku.
God, why now?
Na mimi sasa ikabidi niseme mingine. Sasa tukapambana. Sasa hiyo maneno tusameane.
Asalala.
Sasa next week unakuja huko Nyanza, tunakukaribisha Mheshimiwa Rais kwa Mungu, kwa roho safi.
Okay.
Kuja utembee. Sisi watu ya ODM ni watu ambaye amani, tunapendana.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
I am in severe pain.
Si pombe, ni maji. Naona ni maji. Shut up.
Kai dad.
Nasema ati kuna kitu na kunywaga naweka hapa ninafisha. Wacha niweke hapa. Hata nikikunywa ni yako, mimi nilika yako. Ni maji hii. Ni maji hii. Sababu siku hizi mko na vituko nyingi, sijui mnatoa vituko. Tafuta lika yako mcheze nao. Mimi nitairiwa 72. Mimi hata sitaki mtu anichague. Msinichague 2027, sitasimama. Na nikisimama sitataka yako.